Tuendelee kusimama kwa wimbo wa taifa. Asante, karibuni tuketi.
Kiapo. Joseph Edward Sokoine.
Mimi Joseph Edward Sokoine naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitalinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Joseph Edward Sokoine naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya naibu katibu mkuu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Joseph Edward Sokoine naapa kwamba katika kazi yangu ya naibu katibu mkuu, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kwa mamlaka ulionayo kikatiba ulifanya uteuzi wa Kamishna Jenerali wa Magereza, ambapo ulimteua Afande DCP Phaustine Martin Kasike kuwa Kamishna Jenerali wa Magereza. Naomba kwa ridhaa yako umvalishe cheo cha Kamishna Jenerali wa Magereza.
Mheshimiwa Rais, naomba Kamishna Jenerali uchukue nafasi yako uketi.
Phaustine Martin Kasike.
Mimi Phaustine Martin Kasike ninaapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Phaustine Martin Kasike naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na rais wake katika kazi ya Kamishna Jenerali wa Magereza. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Baada ya kiapo hicho kwa viongozi hao wawili, kitakachofuata sasa ni kiapo cha maadili kwa viongozi. Naomba nimkaribishe Kamishna wa Maadili, Jaji Mstaafu Harold Nsekela kwa ajili ya kutuongoza katika kiapo hicho. Ndugu viongozi mliokula kiapo, naomba sasa msimame. Maafisa wa Sekretarieti ya Maadili watawapeni karatasi zenye viapo kwa ajili ya kula kiapo hicho. Karibuni sana.
Kwa kuzingatia misingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na masharti ya sheria maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995 ambayo yanamtaka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu vya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi
Phaustine Martin Kasike
ninaahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo, Kwa nchi yangu na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu na mfano kwa watumishi wa umma, watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu au wadhifa wangu kwa maslahi binafsi ya familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo ya kisheria, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaomba, kushawishi, kutoa wala kupokea rushwa. Sitaomba, kutoa wala kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha mgongano wa maslahi wa aina yoyote, na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia, urafiki au hali ya mtu. Nitazingatia na kulinda heshima ya nafasi yangu ya uongozi wa umma ninapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapoacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimesoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka sahihi. Ninakubaliana na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hati hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante. Mnaweza sasa kuketi na kutia saini viapo vyenu. Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kwa zoezi hilo, tutakuwa na salamu kutoka kwa viongozi. Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa January Yusuf Makamba, Waziri wa Nchi, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Balozi John Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, viongozi wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu maafisa na viongozi kutoka Jeshi la Magereza na Ofisi ya Makamu wa Rais, ndugu zangu waandishi wa habari, karibuni tena Ikulu. Na Mheshimiwa Rais, kama nilivyosema awali kwamba sasa baada ya kukamilika kwa kiapo, kitakachofuata ni salamu kutoka kwa viongozi. Tutakuwa na salamu kutoka kwa viongozi walioapa na waheshimiwa mawaziri. Kwa nafasi ya kwanza, naomba kwanza nimkaribishe Mheshimiwa Balozi Joseph Edward Sokoine, Naibu Katibu Mkuu, Ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira, kwa ajili ya kutoa salamu. Karibu.
Mheshimiwa Rais, viongozi wote mliopo hapa, awali ya yote naomba nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuwa hapa sote na kwa baraka zake. Kwa namna ya pekee kabisa, Mheshimiwa Rais, naomba nitumie fursa hii kwa niaba ya familia yangu yote na kwa niaba yangu mimi mwenyewe binafsi kukushukuru kwa kuniamini na kuniteua kwa nafasi hii ya naibu katibu mkuu. Naomba nitumie fursa hii kukuhakikishia kwamba nitafanya kazi kwa uwezo wangu wote, maarifa yangu yote, na nitamwomba Mwenyezi Mungu azidi kunisaidia ili niweze kuyatimiza hayo majukumu yangu kwa faida ya nchi yetu na watu wake wote, na kuahidi kwamba sitakuangusha Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Balozi Sokoine. Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Kamishna Jenerali wa Magereza CGP Phaustine Kasike. Karibu.
Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Mheshimiwa Dr. Joseph John Pombe Magufuli, napenda kutambua uwepo wa Mheshimiwa January Makamba, mbunge. Napenda pia kutambua uwepo wa Mheshimiwa Kangi Lugola, mbunge na pia waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Ninapenda kutambua uwepo wa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Balozi Engineer John Kijazi. Nitumie fursa hii pia kutambua uwepo wa wakuu wa vyombo vya ulinzi walioko hapa, majaji, maafisa mbalimbali kutoka katika majeshi yetu ya vyombo vya ulinzi na usalama, mabibi na mabwana, habarini za saizi. Mheshimiwa Rais, naomba nianze kwanza kwa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu aliye mwingi wa rehema, ambaye ametuwezesha kukutana wote hapa tukiwa katika afya njema. Lakini kwa namna ya pekee kabisa naomba nitumie nafasi hii, Mheshimiwa Rais, kukushukuru kwa dhati kwa imani uliyoonyesha kwa kuniteua mimi kushika nafasi ya uongozi ya Kamishna Jenerali wa Jeshi la Magereza nchini. Napenda nikuhakikishie Mheshimiwa Rais kwamba nimepokea uteuzi huo kwa moyo mkunjufu, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais umeniamini, naomba nikuhakikishie kwamba nitatekeleza majukumu yangu yote ambayo yanatakiwa kutekelezwa kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni zilizopo ili kuleta ufanisi katika jeshi letu la magereza. Na kwa misingi hiyo, Mheshimiwa Rais, nitajitahidi kwa uwezo wangu wote ambao Mwenyezi Mungu atakuwa amenijalia kuweza kutekeleza majukumu hayo bila kuteteleka wala bila kukuangusha. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, naomba nikushukuru sana kwa mara nyingine kwa uteuzi uliofanya kwangu na kwa imani kubwa uliyoonyesha kwangu. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Asante sana Kamishna Jenerali wa Magereza kwa salamu hizo. Mheshimiwa Rais, baada ya ratiba hii, ratiba yetu inayofuata sasa ni picha ambazo tutazipiga katika sehemu yetu ya kupigia picha hapo nje. Lakini Mheshimiwa Rais, labda kama una lolote ambalo ungependa uzungumze na makamanda hawa ama na viongozi hawa na pia Watanzania ambao wanafuatilia tukio hili Kupitia vyombo vya habari vya redio na televisheni. Basi tupo tayari kupokea maelekezo yako Mheshimiwa Rais. Naam. Karibu Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Rais Mazingira na Muungano. Karibu Mheshimiwa Makamba.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, ndugu yangu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ndugu Kangi Lugola, Katibu Mkuu Kiongozi Injinia John Kijazi, Naibu Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi ndugu Masauni, Katibu Mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nje, Katibu Mkuu Ofisi ya Makamu wa Rais, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, Jaji Nsekela, wateule, viongozi wa dini na sote tuliopata heshima ya kuitwa hapa ndani, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kabla hujafika hapa tulikuwa tumekaa pale mimi na ndugu yangu Kangi, tukaambiwa mkakae kwenye vile viti pale mbele, tukapata mshtuko kidogo. Viti ni vinene na vikubwa na tujavizoea, lakini tukasema kwamba kwa sababu tunaonekana, matangazo yanatangazwa, basi itatusaidia tukitafuta mikopo huko mjini, angalau tuone kwamba tumekaa sehemu kubwa kubwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, kwanza tunashukuru kwa heshima kubwa ya kutushirikisha katika tukio hili. La kwanza tukushukuru sisi Ofisi ya Makamu wa Rais kwa kutuongezea nguvu na kutimiza akidi ya uongozi katika wizara yetu kwa kutupatia ndugu yetu Joseph Sokoine. Tunakushukuru sana kama naibu katibu mkuu baada ya kumteua mama mwingine shupavu uliyemleta pale ofisini kwetu Butamo Philip Kasuka kuwa jaji. Kwa tunakushukuru na sasa umetuongezea nguvu. Pili, nizungumze kwa kifupi tu kwamba Mheshimiwa Rais, tulipata maelekezo yako ingawa sio ya moja kwa moja, lakini rais akizungumza jambo na akionyesha kutoridhishwa, maana yake ni maelekezo kuhusu ucheleweshwaji wa vyeti vya tathmini ya athari kwa mazingira kwenye ujenzi wa viwanda. Mheshimiwa Rais, napenda nikupe taarifa ya faraja kwamba katika wiki mbili zijazo nitasaini kanuni mpya za kufanya tathmini ya athari kwa mazingira ambazo zitawezesha kurahisisha na kuharakisha na kupunguza bei katika mchakato wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira kwa ujenzi wa viwanda hapa nchini. Itawezekana sasa ndani ya siku 3 tangu mtu atakapoleta ombi la kutaka kujenga kiwanda, tutakuwa tumetazama taarifa za awali za msingi, ikiwemo kiwanda kipo, tunaita checklist. Je, kipo kwenye eneo sahihi? Eneo hilo ni la kwake? Hakipo kwenye chanzo cha maji? Na baada hapo tutatoa ruhusa ya awali, cheti cha awali, provisional certificate, ili aanze kujenga. Alafu mchakato huu mwingine mrefu wa kisheria wa kufanya EIA utafuata nyuma. Mheshimiwa Rais, tumeona tusiwe kikwazo sisi kama Ofisi ya Mazingira katika harakati hizi za ujenzi wa viwanda na ujenzi wa nchi yetu. Kwa hiyo ndani ya wiki mbili zijazo kanuni hizo mpya zitakuwa tayari, na tumetupa naibu katibu mkuu hapa, tutashirikiana naye katika kufanya hayo. Mwisho nimalize kwa kuwapongeza walioteuliwa na kumpongeza ndugu Sokoine na kumkaribisha ofisini kwetu na kusema kwamba uteuzi wa rais ni heshima kubwa sana ambayo Mtanzania unaweza kuipata. Sio wengi wanaoipata heshima hiyo, na namna pekee ya kulipa heshima hiyo ni kutumikia kwa utii na uaminifu na ili kutimiza matarajio ya kiongozi wetu ambaye mamlaka yake ameyatoa kwa watu. Kwa hiyo tutafanya kazi pamoja vizuri na kuhakikisha kwamba tunasaidiana ili Mheshimiwa Rais yale matarajio alionayo alipokuteua basi yaweze kutimia, na vile vile tumsaidie kwa kuzingatia misingi ambayo tumeapa kuitimiza siku ya leo. Kwa Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana
Na sisi tupo askari wako, tutaendelea kukusaidia katika kuiongoza nchi yetu ili tuweze kufika malengo yale unayoyatarajia katika kipindi hiki cha miaka 10 ya uongozi wako. Asante sana kwa heshima ulionipa ya kuzungumza leo. Asanteni sana.
Mheshimiwa Rais, naomba sasa nimkaribishe Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola. Karibu sana.
Mheshimiwa Rais, nianze kwa kukusalimia. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri mwenzangu January Makamba, Mheshimiwa Katibu Mkuu kiongozi wetu, Mheshimiwa Masauni Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, makatibu wakuu mlioko hapa, Mheshimiwa Jaji Amon Nsekela, wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, pamoja na maharusi wetu wawili ambao leo mmepata heshima kubwa, maofisa, viongozi wetu wa dini, mabibi na mabwana mlioko hapa na waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, kwanza nichukue fursa hii kukuthibitishia kwamba nchi unayoiongoza ambayo uliapa kuendelea kudumisha amani, usalama na utulivu wa nchi hii, nikuthibitishie kwamba nchi yako inaendelea kuwa na amani na usalama na utulivu. Mheshimiwa Rais, tarehe 2 ulivyoniapisha kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi, yako mambo ya msingi ambayo ulinielekeza na kuniagiza niyafanyie kazi. Nataka nikuthibitishie masuala hayo nimeanza kuyafanyia kazi pamoja na katibu mkuu wangu ambaye ulimteua, pamoja na mimi, pamoja na naibu katibu mkuu, na ili kuonyesha kwamba tumeyapa uzito na kuanza kuyatekeleza pasipo kuchelewa, pasipo mzaha. Tayari Mheshimiwa Rais, kwenye upande wa ajali za barabarani ambazo zimefika pahala zikakukera na kuambia Watanzania kwamba umechoka kutoa salamu za rambirambi pamoja na salamu za pole, tayari tumekwisha weka mipango mikakati kupitia jeshi la polisi, Inspekta Jenerali, kuna hatua ambazo na yeye sasa ameanza kuzichukua, na nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Rais kwamba utapata usingizi na kwamba salamu za pole nadhani zitakwenda kupungua katika kipindi kifupi kijacho, na baadaye malengo yetu zisiendelee kuwepo. Lakini yapo masuala mengine ambayo Mheshimiwa Rais uliyatolea maelekezo. Masuala mengine yanahusu mikataba ya hovyo, mikataba ya kifisadi, mikataba ya kudhalilisha taifa lako, na pia kuwepo kwa tuhuma dhidi ya Watanzania zisizofika mwisho. Nataka nikuthibitishie Mheshimiwa Rais kwamba baada ya kunielekeza siku 3 niliweza kuitisha kikao cha wakuu wote wa vyombo vya ulinzi na usalama ambavyo viko chini ya wizara yangu kwa ajili ya kujitafakari sisi wenyewe pamoja na kuweka mikakati ya uchambuzi wa masuala yote, ikiwa ni pamoja na kuwataka vyombo vya ulinzi na usalama, kila chombo na masuala yanayogusa chombo chake. Mheshimiwa Rais, nimewapa siku 21 tu na zimebaki siku takribani siku 7. Kila chombo walete taarifa ya mwelekeo ili niweze kuchukua hatua stahiki. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, hatuwezi tukawa na tuhuma dhidi ya Watanzania zisizoisha. Masikio ya Watanzania yamechoka kusikia tuhuma dhidi ya Watanzania wenzetu zisizoisha, na hivyo kuleta sintofahamu. Tuhuma hizi lazima zifike mwisho. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Rais, katika mambo haya ya tuhuma na jinsi ulivyonielekeza, na mimi nimeapa kwamba sintakuangusha, hakika tutachukua hatua bila kumtazama mtu usoni, bila kujali sifa wala nafasi ya mtu katika maisha yake katika nchi hii. Na ndiyo maana Mheshimiwa Rais, pale ambapo vyombo vyetu vilikuwa vimejisahau kwamba ibara ya 146 ya ilani ya CCM ukurasa wa 207 unatoa mwelekeo kwa vyombo hivi kutengeneza mikakati katika kutekeleza maagizo ambayo CCM imeiagiza serikali yake. Na sasa hivi Mheshimiwa Rais, vyombo hivi tunaenda vizuri. Mheshimiwa Rais, la mwisho, nimefurahi na kufarijika sana pale ambapo umemteua sasa ni Kamishna Jenerali wa Magereza Phaustine Kasike. Nilipoanza kutembelea vyombo hivi sehemu zao za kazi, nilipofika jeshi la magereza nilifanikiwa kukutana na Kamishna Jenerali wa Magereza Phaustine Kasike akiwa mkuu wa chuo cha mafunzo ya urekebishaji. Lakini kufuatia taarifa aliyoiwasilisha kwangu, na kwa kuwa sikuwahi kufanya naye kazi huko nyuma, niliona ni mtu ambaye yuko makini, ni mtu ambaye ana weledi wa kutosha, na maneno niliyomwambia ya kutransform kile chuo na majibu aliyonipatia Mheshimiwa Rais, sikuchelewa mbele ya Kamishna Jenerali wa Magereza aliyekuwepo, japo yeye pengine alichukulia kama utani, lakini na wengine walitabasamu na kucheka. Nikamwambia, wewe utafika mbali sana. Leo Mheshimiwa Rais, nimeshuhudia Phaustine Kasike akifika mbali. Asinitafasiri kwamba mimi ni mganga wa kienyeji au mtabiri nyota. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, ninakushukuru sana kwa kumuona huyu kwamba atalisaidia jeshi letu la magereza liweze kusonga mbele. Na kwa kuwa siku zilizobaki chache Mheshimiwa Rais zinahusu pia kuniletea taarifa sasa na mipango ya kutekeleza agizo lako la wafungwa kujilisha, na nilisisitiza sana mbele yake, ninaamini anapokea kijiti na hizo siku chache zilizobaki kuniletea mipango Mheshimiwa Rais ya namna wafungwa watakavyojilisha. Mheshimiwa Rais, nimalize kwa kusema kwamba ziko tafasiri ambazo zimekuwa zikiwafanya Watanzania wananchi wake wanatafasiri mambo mengine na kufanya wananchi wengine waanze kuingia hofu. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais, mwakani tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais uliapa kuhakikisha kwamba Unalinda amani, usalama na utulivu wa nchi hii. Mheshimiwa Rais, kikao kijacho ambacho vyombo tayari nimeviambia vije na mipango, tutaanza kujiandaa kwa ajili ya kulinda amani na utulivu na usalama kwenye uchaguzi ujao, ili wananchi wawe na utulivu na usalama, waendelee na shughuli zao za kiuchumi, za kijamii pamoja na masuala mengine. Mheshimiwa Rais, nawapongeza sana, karibuni sana, na hata ndugu Sokoine, ofisi unayoenda kufanya kazi, mimi nimekuwa naibu waziri pale, ni ofisi ambayo ni nzuri sana, ni mahali pazuri pa kufanya kazi. Kuna mheshimiwa waziri hapa, nadhani utafanya kazi katika mazingira mazuri sana. Mheshimiwa Rais, asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola. Mheshimiwa Rais, kabla sijakuomba unipe maelekezo kama kuna jingine la kuzungumza, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana waandishi wa habari. Mheshimiwa Rais, leo tumewajulisha saa 5:30 hivi na walikuwa kwenye ratiba nyingine kwamba kuna kazi inafanyika hapa Ikulu, na mara moja wamekuja haraka haraka na matangazo haya yanarushwa moja kwa moja na vyombo vyetu vya redio na televisheni. Nawashukuruni sana sana TBC, Azam TV na wengine wote ambao mmekuja hapa na kuungana na Mheshimiwa Rais katika tukio hili. Mheshimiwa Rais, sasa kama kuna maelekezo mengine, kama una salamu zozote za kuwapa viongozi wako uliowateua na wengine waliopo hapa, nipo tayari kuyapokea, na kama sivyo basi tunaweza kuendelea na ratiba inayofuata ambayo ni ya kupiga picha. Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa mawaziri na manaibu waziri mlioko hapa, Mheshimiwa Balozi Kijazi, Katibu Mkuu Kiongozi, Waheshimiwa viongozi wa dini mliopo, Mheshimiwa Jaji Nsekela, Waheshimiwa makuu wa vyombo vya ulinzi na usalama, ndugu makatibu wakuu, makamanda, pamoja na ndugu zangu wawili mlio hapa leo, nimeona nizungumze machache, hasa baada ya kuona maaskari wengi wa magereza wako hapa. La kwanza kabisa napenda kumshukuru sana Kamishna Jenerali mstaafu kwa kazi nzuri alilolitumikia jeshi la magereza tangu alipoingia mpaka wakati wake wa kustaafu ulipofika. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Kamishna Jenerali mstaafu kwa kazi nzuri uliyoifanya. Unapofanya kazi yako ukaanza nayo mpaka ukaimaliza salama, ni kumshukuru Mungu. Kwa hiyo tunakupongeza sana. Umejitahidi sana katika kipindi chako katika kutoa mchango wako katika jeshi hili, na tunakukaribisha kwenye uraia, lakini usikatae majukumu mengine utakayopewa, kwa sababu askari huwa hastaafu maisha yake yote. Lakini pili, napenda niwashukuru na kuwapongeza wateuliwa wote wawili ambao wameteuliwa, Balozi Sokoine ambaye alikuwa anatuwakilisha kule Brussels kama balozi kule, tumeona arudi nyumbani pia afanye kazi za kushughulikia Wizara iliyo chini ya makamu wa rais katika masuala ya mazingira, ambayo ina changamoto nyingi, ambayo ninaamini kabisa kwa kushirikiana na waziri, katibu mkuu na naibu waziri aliyoko kule watatatua baadhi ya changamoto ambazo zipo kwa ajili ya maendeleo kwa ujumla ya nchi yetu. Na mheshimiwa, namshukuru waziri amefafanua vizuri na hatua ambazo ameanza kuzichukua, na mimi namshukuru sana. Kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, na hapa sitazungumzia maeneo mengine kwa sababu nimeshazungumza sana na waziri ameshazungumza. Leo nitazungumzia tu magereza kidogo. Waziri nafahamu amejipanga vizuri kwa kusimamia wizara yote kwa ujumla ya Wizara ya Mambo ya Ndani ambayo ina challenge nyingi, na naibu waziri yuko hapa, katibu mkuu yupo, nisingependa kuzizungumza. Lakini kwenye wizara, kwenye sehemu ya magereza, kwanza nikiri ilikuwa kazi sana kumpata kamishna jenerali, kwa sababu wenye sifa karibu wote, makamishna na madeputy kamishna wote walikuwa na sifa. Kwa hiyo nilikuwa najiuliza ni nani nimteue kati ya hawa. Sanga alikuwepo, Hamdu alikuwepo, Mboja alikuwepo, Kana alikuwepo, Mwakijungu alikuwepo, yule mama injinia alikuwepo, yule Mgogo anaitwa. Kwa hiyo majina yote niliyachambua. Kwa hiyo wote mlikuwa na sifa ya kuwa makamishna jenerali. Lakini saa nyingine katika kazi hizi na katika kuchagua, saa nyingine huwa pia na bahati zipo. Mtu labda amelalia ubavu gani siku hiyo. Unaweza kukuta huyu Muhehe siku hiyo alikuwa ametambika vizuri. Kwa hiyo nataka kuambia makamishna na wale wote ambao hamkuteuliwa, msijisikie vibaya, mjue wote mlistahili. Na ndio maana nimeona nianze na hili ili kamishna jenerali ambaye umeupata ukamishna jenerali asije akasimama na akafikiri yeye alikuwa anafaa mno kuliko wengine. Na hili nalizungumza kwa uwazi kabisa kwa sababu kazi hizi ni uongozi. Ni kama kuwa monitor darasani au kuwa kiranja. Haina maana ukiwa kiranja maana yake wewe utafaulu mno mtihani. Kwa hiyo nataka nianze kwa kukupongeza, lakini pia kukupa pole. Na hili nasema kwa dhati kabisa bila kuficha, kwa sababu mategemeo yangu nataka yakawe makubwa ya kuleta mabadiliko magerezani. Kwanza, si siri, jeshi la magereza na maaskari wenyewe wamekaa kama wameachwa hivi. Hata katika promotion zao imekuwa ni tatizo. Wakati nampromoti kamishna jenerali aliyestaafu, palikuwa na makamishna wawili tu. Palikuwepo yeye pamoja na kamishna Sanga. Kwa hiyo hata katika kuchagua majibu, hata kwenye mtihani huwa wanaweka A, B, C, saa nyingine D. Ukiwekewa A, B, probability inakuwa ni 50%. Lakini sio kwamba maaskari magereza hawana qualification, hawana uwezo. Wapo wazuri sana, lakini walikuwa wameachwa tu. Wameachwa aidha kwa makusudi au kwa kuhofia wale waliotangulia waliokuwa hapo juu.
Sasa jeshi likipelekwa kwa namna hiyo, performance yake lazima iwe poor. Na ndiyo maana nimeanza na kumshukuru Kamishna Jenerali aliyestaafu. Cha kwanza nilimwambia aanze kuleta majina ya kuanza kupromote maaskari magereza katika vyeo mbalimbali. Amestaafu leo pakiwa na makamishna na madeputy commissioner nafikiri zaidi ya 10. Tunamshukuru. Sasa ni imani yangu Kamishna Jenerali uliyeingia mpya utauendeleza huo mwendo, si kwa makamishna tu, lakini mpaka kule chini, corporal, lens, nani, sergeant and so on. Lazima tujenge spirit ya mtu anapo perform vizuri, mtu anapokaa jeshini muda mrefu, urecognize performance yake kwa kupata promotion. Hilo ni la kwanza. Lakini la pili, nilizungumza siku ile kwamba ni aibu kwa nchi kuendelea kulisha wafungwa. Maeneo ya magereza ni mengi mno. Ukienda kule Mbeya, mashamba yanalimwa nafikiri robo tu. Kila mahali kuna magereza na kila mahali wana maeneo ya mashamba. Lakini kila mwaka panakuwa na maombi ya bajeti kwa ajili ya kulisha wafungwa. Definition ya kufungwa maana yake ukamenyeke kazi. Na maaskari magereza kazi yao ni kuwamenyesha wale wafungwa wakafanye kazi kweli kweli. Na ndio maana huwa wanahukumiwa wengine na mboko, ile zile mboko zikamchangamsha ili kusudi aende kufanya kazi. Sasa unapoenda kwenye gereza, wafungwa hawafanyi kazi, panatokea ukuta au nyumba imebomoka, unamkuta kamishna jenerali anaomba msaada wa fedha kwenda kununulia matofali na kadhalika. Ni kitendo cha aibu. Wakati unawafungwa unaweza wakafyatua matofali usiku na mchana, wakachoma matofali, na udongo wetu ile kwa nchi yetu, kila mahali unaweza ukafyatua matofali ya kuchoma. Lakini unakuta hata maaskari na watumishi wa magereza hawana nyumba za kukaa, wafungwa wanao. Labor force ipo tena ya free, hulipi hata hela. Kumwambia tu fyatua matofali pale, akizubana teke unampiga, anafyatua ili kusudi dhambi zake alizozifanya uraiani azilipe vizuri. Unakuta askari huna nyumba ya kulala, familia yako haina pa kulala, wafungwa unao, unawaingiza wao wanalala kwenye nyumba, unawatafutia chakula kwenye bajeti ya serikali. Na ndio maana nasisitiza hili kalisimamie. Kama kuna marapio, kwa sababu hata katika vyeo hivi vya marapio nini wamekuwa wakipangwa wengine kwa sababu wanafahamiana na nani, kapange mtu kwa ajili ya kwenda kufanya kazi. Sitaki niyasikie kama yale yaliyojitokeza Mbeya. Mfungwa amehukumiwa kufungwa, ni jambazi, halafu baadaye anashikwa akiwa anashirikiana kuwinda tembo, kuua polini, na anashikiwa kule wakati huku amehukumiwa kufungwa. Sitaki nisikie mfungwa aliyefungwa aliacha familia yake kule nyumbani, anakuja mke wake kwenye gereza, anakaribishwa na askari wa magereza, akafanya yule mfungwa mambo ambayo hakutakiwa kuyafanya akiwa gerezani.
Sitaki nifike kwenye gereza wafungwa wawe wana communicate na familia zao na jamaa zao kwa kutumia simu, na simu zimejaa kwenye magereza na ni kitu cha kawaida. Na ndicho hicho kinachofanyika hata kwenye magereza ya hapa Dar es Salaam. Wapo wengine watuhumiwa wanazungumza na simu na wengine wanazungumza mpaka nje ya nchi. Viongozi wapo. Sitaki kwenye magereza wafungwa hawa wakapate nguvu za kuvuta bangi na saa nyingine kujamiiana, ni kwa sababu hawafanyishi kazi za kutosha. Sitaki mfungwa akafungwe, baadaye akiwa amefungwa kule akaanza kufuga mbuzi na ng'ombe, anapeleka mpaka kwenye mnada, anakuwa tajiri akiwa amefungwa, anakuwa tajiri kuliko hata askari. Nina mifano ya kila gereza. Ndio maana nakueleza Kamishna Jenerali, nakupongeza. Pongezi zangu ni kidogo, pole ndio nyingi. Pole ni nyingi. Ninajua wapo maaskari wengine watakuchukia kwa hatua utakazozichukua, na usipozichukua mimi utanichukia. Nataka magereza ikafanye kazi. Nataka maaskari wangu wakafaidike. Hakuna sababu magereza wanakuwa hawana vitendea kazi kama matrekta, wakati JKT walikopesha mpaka raia matrekta. Magereza wangekuwa wamekopa hayo matrekta, ningekuwa nimeshasamehe madeni yale, lakini hawakukopa, halafu wanalalamika hawana vitendea kazi. Sitaki nione magereza hata watoto wa maaskari magereza wanakwasha koo, wakati mna uwezo wa kufuga ng'ombe pale na wachungaji wapo na wanachunga bure. Jeshi la magereza lina kweli kwa ajili ya kokoto. Sioni sababu kwa nini magereza wakose hela wakati sasa hivi kuna mradi wa standard gauge ambapo zinahitajika kokoto za kutosha, wakati mashine zipo na wafungwa wapo wa kuponda kokoto. Sasa mkijipanga vizuri katika hii, jeshi la magereza litakuwa ni jeshi lenye mfano mkubwa kwa maendeleo ya nchi hii. Kwa hiyo ndugu yangu Kamishna Jenerali, nenda ukazikabili hizi changamoto. Hakuna sababu ya kuwa na matatizo ya makazi. Nilitoa pesa karibu bilioni 10 kwa ajili ya nyumba za wafanyakazi, nafikiri Ukonga na wapi, mpaka leo hazijaisha, karibu mwaka mzima. Wafungwa wapo na pesa nikatoa. Mngeweza mkawatumia wale wafungwa, yale majengo yakaisha, wafanyakazi wakaa na kaa ndani. Mngeweza mkaanzisha miradi ya kujenga nyumba kila mahali, kila gereza, wafungwa wanafyatua. Mkiona wamepungua wafungwa, wasafirisheni, wengine muwapeleke mahali fulani. Na kama ni malori, nitawatafutia malori, nitayatoa mengine yaliyokuwa ya polisi, nitawapa ninyi. Naona IGP ananiangalia, siyamalizi yako, lakini nitayagawa mengine huko, kwa sababu serikali ni moja na fedha zilizotumika kununua yale malori ni fedha za wananchi, za Watanzania wote. Tayakata tu kule, mtakaa nenye muanze kujadili namna mtakavyogawana. Na kwanza ni wizara moja. Nataka jeshi la magereza, ndugu zangu, likawe mfano.
Na kamishna jenerali, ni kuombe makamishna wenzako hawa kashirikiane nawe. Kaa tu, we kaa tu baba, kaa tu, usiwabague, kakae nao. Hii ndio kabineti yako. Makamishna na madeputy commissioner, tunaenda kwa direction ipi? Wako watu wameshafanya kazi kubwa, wana rekodi nzuri. Naomba nitaje mmoja tu. Kwa mfano Mwakijungu huyu, Mwakijungu alipelekwa Makete kule, kila mmoja alikuwa anakataa, akapabadilisha, akaletwa Iringa, amefanya kazi vizuri. Sasa mtu wa operation kama huyo mnampeleka akawa storekeeper. Mna engineer hapa, mama nani sijui anaitwa mama nani, yupo leo? Hayupo, si ndio? Sifahamu amepangwa wapi. Nimeangalia kila wote waliopo pale, je, wamepangwa to the right place? Sina uhakika. Sasa sikufundishi kazi, lakini nina uhakika utatumia makamishna wenzako hata wale wa chini katika kuhakikisha mnarudisha heshima ya jeshi la magereza katika position yake. Hakuna sababu ya mfungwa anaingia na simu wakati kuna unaweza mkafunga kwenye mlango mashine ya kuskrini tu, tena inauzwa very cheap. Sitaonyesha anachumba tu, anachuma hata kama amemeza. Lakini vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya ulinzi na usalama wa jeshi la magereza hamuvitumii. Sasa sitaki kuitumia, nitapata muda mwingine wa kuja kuzungumza vizuri, lakini mimi nakupongeza kidogo, pole ndio kubwa. Katembelee magereza maeneo mbalimbali. Hakuna sababu enzi za Nyerere gereza kwa mfano la Kinguruwia lilikuwa lina produce zaidi katani, mkonge mnaita Waswahili. Leo production iko down, na wakati tunazungumzia viwanda na maeneo mengine mengi. Kwa hiyo Kamishna Jenerali, nenda ukafanye kazi, na kwa makamishna wengine na watendaji wote na makamanda wa magereza, ninawaomba sana ndugu zangu, mkatoe ushirikiano mkubwa kwa Kamishna Jenerali. Mnawafahamu hawa watani zangu huwa wametoka sehemu gani, msije mkamuuze siku moja akasema swera mkajikuta amejinyonga. Isije kafikia hapo. Mkatoe ushirikiano mkubwa. Napenda kuwahakikishia serikali yangu inayapenda majeshi yote. Natambua michango yote inayofanywa na majeshi haya. Tunazungumza amani na usalama, lakini ni kwa sababu ya michango mikubwa mnayoifanya. Kashirikianeni na vyombo vingine vya ulinzi na usalama katika vikao vyenu, mkutane. Kamishna Jenerali wa Magereza, Kamishna IGP, CDF, Zimamoto na kadhalika, mkae pamoja kwa ajili ya kutengeneza strategy kwa ajili ya usalama wa nchi na maendeleo ya nchi hii. Nina uhakika mkisimama kwa pamoja mtaleta mabadiliko makubwa sana katika nchi hii. Kila mmoja akaplay part yake. Mimi napenda kuwahakikishia 100% niko pamoja na ninyi katika kulisukuma gurudumu hili la maendeleo. Hakuna jeshi ambalo liko inferior na hakuna jeshi ambalo liko superior. Yote ni majeshi yangu, majeshi ya taifa haya yamewekwa pale kwa mujibu wa sheria.
Kafanyeni kazi na mkatimize wajibu wenu. Ndugu zangu, nimezungumza muda mrefu kidogo kwa sababu amening'ang'ania kuzungumza, lakini nawashukuru sana waheshimiwa mawaziri, kasimamieni wizara zenu. Nashukuru viongozi wa dini, endeleeni kuliweka taifa hili kwenye mikono ya Mungu, mikono iliyo salama. Muendelee kuiombea amani na utulivu. Ndugu watendaji wote, kafanyeni kazi. Nawashukuru sana, asanteni sana na hongereni sana. Lakini kwa wewe Kamishna Jenerali, hongera ni ndogo, pole sana ndiyo kubwa. Ninawashukuru sana. Mungu awabariki wanajeshi wote wa magereza na majeshi yote ya nchi yetu. Mungu ibariki Tanzania. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais na ndugu viongozi, ratiba yetu sasa, kitakachofuata ni picha ambazo tutapiga sehemu ya kupiga picha hapo nje. Naomba kwa haraka haraka nitaje baadhi ya picha zitakazopigwa. Picha ya kwanza tutakuwa na viongozi walio hapa na Mheshimiwa Rais pamoja na vyombo vya ulinzi na usalama. Katika picha hiyo pia watakuwepo waheshimiwa mawaziri, katibu mkuu kiongozi na kamishna wa maadili. Tutakuwa na picha ya pili ambayo itahusisha hiyo meza kuu na viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama. Picha ya tatu itakuwa ya Mheshimiwa Rais na meza kuu na viongozi wa dini. Picha ya nne itakuwa ya Mheshimiwa Rais na viongozi wa meza kuu pamoja na maafisa magereza wote walioungana nasi kwenye tukio hili. Na picha ya nne na ya mwisho itakuwa ya Mheshimiwa Rais na viongozi na maafisa kutoka ofisi ya Makamu wa Rais, Muungano na Mazingira.